The Profile.
Huu ni wasifu wa hayati rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe. Makala haya yameandaliwa na mwandishi mwandamizi Elvan Stambuli na kusomwa na Given Mashishanga. Robert Mugabe amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 95. Alizaliwa tarehe 21 mwezi Februari mwaka 1924 katika kijiji kilichokuwa karibu na mji mkuu wa sasa Harare, wakati huo ukijulikana kama Salisbury. Aliondolewa madarakani mwaka 2017 na jeshi. Mugabe alisomea taaluma ya ualimu na anaaminika kuwa na jumla ya shahada 7 kutoka vyuo vikuu. Mwanasiasa huyo alipata umaarufu mkubwa kwa mara ya kwanza pale alipoongoza vita vya msituni dhidi ya wakoloni waliotawala Zimbabwe, wakati huo ikijulikana kama Rhodesia. Mugabe alikamatwa na kufungwa jela kwa kipindi cha miaka 10 kufuatia hotuba aliyoitoa mnamo mwaka 1964 iliyowaghadhabisha wakoloni ambao waliitaja kuwa ni ya uchochezi. Aliachiliwa kutoka jela mnamo mwaka 1974 na aliingia kwenye siasa za kushinikiza Waingereza kusitisha utawala wake kwa Rhodesia. Baadaye Mugabe alitorokea nchi jirani ya Msumbiji na kurudi Rhodesia mnamo mwaka 1979. Baada ya Zimbabwe kupata uhuru wake mwaka 1980, Mugabe alichukua nafasi ya waziri mkuu na kuendelea kuongoza nchi hiyo chini ya chama tawala cha ZANU-PF. Katika miaka ya mwanzo wa uongozi wake, Mugabe alisifika kwa upanuzi wa miundombinu, msingi wa huduma za kijamii zikiwepo hospitali na shule za nchi hiyo. Hali kadhalika, alishutumiwa kwamba aliwanyanyasa wapinzani wake wakiongozwa na kiongozi wa upinzani wa wakati huo Joshua Nkomo. Tume ya Kanisa Katoliki kuhusu haki na amani ilitoa ripoti iliyodai kwamba zaidi ya watu 20,000 walipoteza maisha yao chini ya utawala wa Mugabe. Mugabe alichukua wadhifa wa urais mnamo mwaka 1987 baada ya nafasi ya waziri mkuu kuondolewa rasmi. Tangu wakati huo, ameshinda uchaguzi mara nyingi licha ya kutajwa na upinzani wake na waangalizi mbalimbali wa kimataifa kama uliojaa udanganyifu na usiokuwa na haki ya kweli. Mke wake wa kwanza Sally Hayfron, mzawa wa Ghana, alifariki mnamo mwaka 1992 kutokana na ugonjwa wa figo. Mugabe alimwoa mkewe wa sasa Grace Mugabe mnamo mwaka 1996. Wakosoaji wa rais huyo walitaja hatua yake ya mageuzi juu ya umiliki wa ardhi kama moja ya masuala muhimu yaliyochangia hali ya kuzorota vibaya kwa uchumi wa nchi hiyo. Aidha, mwanasiasa huyo mkongwe alikosolewa kwa kile wapinzani wake walikiita kukatalia madarakani, kuwanyanyasa wapinzani wake wa kisiasa, kumfuta kazi makamu wake na kuunga mkono azima ya mkewe na kutaka kuwa rais wa Zimbabwe. Kati ya mambo mengine yaliyozua utata, Mugabe alilazimishwa kujiuzulu na jeshi la nchi hiyo. Kujiuzulu kwa Robert Mugabe aliyedumu madarakani kwa miaka 37 tangu aingie madarakani mwaka 1980 kumeendeleza historia ya viongozi wa Afrika waliolazimika kuondoka madarakani baada ya kudumu kwa kipindi kirefu zaidi. Kwa mfano, Februari 18 mwaka 2010, Rais wa Niger Mamadou Tandja aliondoka madarakani baada ya kupinduliwa kijeshi akijaribu kubadili katiba ili aendelee kubaki madarakani baada ya kuongoza kwa mihula miwili tangu mwaka 1999. Januari 14 mwaka 2011, Rais wa Tunisia Zine El Abidine Ben Ali alikumbwa na wimbi la mageuzi Na mabadiliko na kulazimika kukimbilia Saudi Arabia akiwa na familia yake. Mwaka huo huo, Februari 11, Rais wa Misri Hosni Mubarak aliondoka madarakani kwa shinikizo la maandamano ya wananchi na kumaliza utawala wake wa miaka 30. Aprili 11 mwaka 2011, Rais wa Ivory Coast aliyekuwa madarakani tangu mwaka 2000, Laurent Gbagbo alikamatwa baada ya mvutano takribani miezi 4 akikataa kutambua ushindi wa Rais Alassane Ouattara katika uchaguzi wa mwaka 2010. Oktoba 20 mwaka 2011 ni siku ya kukumbukwa nchini Libya baada ya Muammar Gaddafi kukamatwa na kuuawa baada ya kudumu madarakani kwa miaka 42, huku majeshi ya NATO yakisaidia waasi waliokuwa wakipinga utawala wake. Machi 22 mwaka 2012, serikali ya Mali iliongozwa na Rais Amadou Toumani ilipinduliwa na wanajeshi waasi. Mwaka huo huo, Aprili 12, nchini Guinea Bissau yalifanyika mapinduzi ya kijeshi na kuondolewa madarakani Rais Raimundo Pereira. Machi 24 mwaka 2013, Rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kati Francois Bozize aliondoka madarakani huku makundi ya Seleka na Anti Balaka yakiendelea kukabiliana. Huko Misri, Julai 3 mwaka 2013, Rais Mohamed Morsi aliondolewa kwa maandamano ya umma baada ya kukaa madarakani kwa mwaka mmoja. Oktoba mwaka 2014, Rais wa Burkina Faso aliondolewa madarakani baada ya kutaka kuendelea na utawala wake akiwa madarakani kwa miaka 27. Januari 21 mwaka 2017, Rais wa Gambia Yahya Jammeh alilazimika kukabidhi madaraka kwa Adama Barrow na kukimbia nchi yake baada ya kukaa madarakani tangu mwaka 1994. Kifo cha Mugabe kimetangazwa na rais wa sasa wa Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa, kupitia kwenye mtandao wa kijamii Twitter. Habari zinasema Mugabe alikuwa akipata matibabu nchini Singapore tangu mwezi Aprili mwaka huu. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen. Amen. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonfa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.